Bonjour tout le monde. Bonjour Dar es Salaam Young Africans. Bonjour do Benjamin William Mkapa. Bonjour Mamelodi Sundowns Abafana Bastyle. Hakika mlionyesha burudani murwa kweli kweli Afrika Mashariki na Kati. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni kabambe kweli kweli. Kwa wakati huu nipo na Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Uko vizuri kabisa?
Bwana Tuntu, mimi niko mzima, namshukuru aliyetuumba. Yeah.
Alhamdulillah, ni jambo jema kweli kweli. Bwana Ramadhani Mbwaduke, swali langu nambari moja ni kwamba jana Dar es Salaam Young Africans wametoka 0-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Naam. Yeah.
Je, kwa upande wao katika dimba la Benjamin William Mkapa kupata suluhu wamefanikiwa? Hiyo swali langu nambari moja. Lakini swali langu nambari mbili, Mamelodi Sundowns jana walikuwa ni full mukoko, tofauti na Dar es Salaam Young Africans ambao wamekosa nyota wao muhimu. Ukimzungumzia mtu kama Khalid Aucho, Attohoula Yao Kouassi, Pedro Pacome Zouzoua wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Aucho doctor. Yeah.
Huku alikuwepo Peter Shalulile, kina Teboho Mokoena, kuna kina Allende, full mukoko na wengine bwana walikuwa hawapo, lakini kabla ya mchezo waliambiwa welcome, welcome, karibuni bwana, tukawachape Dar es Salaam Young Africans, lakini mwisho nao wakaambulia suluhu.
Yeah. Yes. Yeah.
Je, kwa upande wao ni kipi kiliwakwaza mpaka wakapata hii suluhu? Na kujua Bwana Ramadhani Mbwaduke, hapa lazima nikuachie ubao ili uweze kujidadavua vizuri bwana. Mimi naomba nikuache kidogo.
Bwana, shukrani. Haya. Maswali yako machache lakini mazito, yanahitaji ufafanuzi wa kina haswa. Ya awali yale naweza kuyajibu kwa kifupi tu. Unaniuliza Yanga kupata suluhu kwao nyumbani dhidi ya nani? Dhidi ya Mamelodi. Wamefanikiwa ama? Kwa mtazamo wangu mimi naona Yanga wamefanikiwa. Kwa sababu gani? Timu waliocheza nayo, tunazungumzia wamecheza na Mamelodi Sundowns, mabingwa wa michuano hivi karibuni tu mipya iliyozinduliwa ya AFL, kwa maana ya African Football League, ligi ya mpira wa miguu barani Afrika. Wao ndo mabingwa, lakini pia ni timu ambayo imeongoza kwenye kundi lake la A ikiwa na matokeo bora sana, pointi 13, lakini ndio timu ambayo msimu uliopita katika michuano mbalimbali ya klabu ya CAF imo ndani ya top 5, lakini walikuwa na Yanga kati ya klabu ambazo zilifanya vizuri sana msimu uliopita kwa vigezo vya CAF. Sasa Mamelodi wakiwa wanaizidi Yanga katika maeneo mengi sana, ukwasi kwa maana utajiri, ndio timu namba 2 kwa utajiri baada ya Al Ahly ya Misri, lakini ndio timu ambayo imesheheni kikosi kipana. Karibu katika kila nafasi kuna mchezaji zaidi ya mmoja, Bwana Tuntu, ambao wana uwezo wa kuipatia matokeo chanya. Ni timu ambayo ina mfungaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, tunazungumzia Peter Shalulile. Ni timu ambayo ina mchezaji anayeongoza kwa kupiga pasi sahihi katika msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, uliyemtaja huyo Marcelo Allende, ambaye amepiga pasi 366. Teboho Mokoena ulomtaja ndiye pasi master namba 2 baada ya Allende, amepiga pasi 340. Ina kipa Ronwen Williams, ndio kipa bora wa michuano ya AFCON iliyomalizika hivi karibuni. Kwa hiyo ni timu iliyosheheni nyota haswa, wengineo wakiwasajili kutoka katika ligi mbalimbali kule Amerika Kusini. Kwa mfano huyu Allende wamemsajili kwa randi milioni 51 kutoka katika taifa la Chile, akiwa ni miongoni mwa nyota waliong'ara katika timu ya taifa ya Chile ya vijana iliyoshiriki kombe la dunia miaka ya nyuma. Sasa ni timu ambayo unaweza kuiona kwenye makaratasi kana kwamba ilipaswa ishinde, tena ushindi mnono dhidi ya Yanga ambayo nyota wake kadhaa wa kikosi cha kwanza hawakuwamo. Umewataja mwenyewe. Pedro Pacome Zouzoua ndiye dribbler namba 1, ndiye anayekokota mpira zaidi kwa mafanikio katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, akiwa amefanya hivyo mara 17. Hakuwamo kwa sababu ya injuries, kwa sababu ya majeraha. Lakini pia Kouassi Attohoula Yao ndiye mchezaji namba 2 kwa tackling. Bwana Tuntu na watazamaji wako, ni kuingia uvunguni kuchukua mpira kwa mpinzani bila kusababisha madhara. Kouassi Attohoula Yao amefanya hivyo kwa mafanikio mara 21 na kwa namba 2 nyuma ya Mohamed Hussein Tshabalala wa Simba aliyefanya mara 22. Hayupo kikosini, lakini pasi master wao Khalid Aucho Doctor akiwa amepiga pasi 297 katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ambaye akiwemo huwa anamsaidia, anamwezesha kiungo mwenzake Mudathir Yahya Abbas kucheza kama box to box, akienda mbele na kupachika mabao muhimu kwa ajili ya timu yao. Hakuwepo Khalid Aucho Doctor. Unajikuta Yanga ni kikosi kilichokuwa depleted, kimeathirika kwa kutokuwa na baadhi ya nyota yake kikosi cha kwanza dhidi ya Mamelodi iliyoshiba. Kwa hiyo suluhu kwa maana bila bila, kwangu mimi naona Yanga walifanikiwa. Kwa sababu gani? Wakienda katika mechi ya marudiano watakuwa na njia mbalimbali za matokeo mbalimbali ya kuwezesha kufuzu kwa hatua ya nusu fainali. Moja, ushindi wowote ule Bwana Tuntu wa Yanga utawapeleka katika nusu fainali.
1-0, 2-1, 3-0, vyovyote vile. Lakini option ya pili, tuseme njia ya pili ni sare yoyote ya mabao. Kwa mujibu wa kanuni za CAF, bao la ugenini lina nguvu. Sasa hapa bila bila, wakipata 1-1 Yanga anakwenda nusu finali, 2-2 anakwenda nusu finali na kadhalika. Lakini matokeo ambayo ya chini ambayo yanaweza pia wakayavusha ni kupata suluhu kama waliopata hapa kwa Mkapa. Wakipata bila bila, matokeo ya jumla yatakuwa bila bila, watakwenda kwenye mikwaju ya penalti. Penalti siku zote hazina mwenyewe, yeyote anaweza akapita akaenda nusu finali. Isipokuwa matokeo ambayo Yanga hawapaswi kuyapata katika matokeo mechi ya marudiano kwenye uwanja wa Loftus ni kufungwa kwa idadi yoyote ya mabao, kwa margin yoyote, kwa tofauti yoyote ya mabao, wao watakuwa wametoka. Nadhani nimejibu kwa vya kutosha kuhusiana na swali la kwamba Yanga wamefanikiwa hajafanikiwa. Kuhusu Mamelodi, Mamelodi nayo nusu kwa nusu wako ugenini. Ukipata bila bila sio mbaya, kwa sababu ukienda kwako una nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri kwenye makaratasi. Lakini kwa kikosi chao kilivyokuwa kulinganisha na Yanga, ni dhahiri wao walistahili kushinda, ndio, kwa sababu kikosi chao imara kwa ujumla, unaweza ukasema chote kilikuwepo. Lakini Yanga wameathirika kwa baadhi ya nyota yake kutokuwapo kama nilivyotoka kueleza. Mechi ikaisha bila bila. Swali lako lingine kwamba nini kimewakwaza? Iko hivi, Mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga naona kana kwamba ndiye aliyewakwaza kutokana na namna alivyopanga kikosi chake. Yes, Mwalimu Miguel Gamondi wachezaji wake akiwa amewakosa wale nyota kutoka kuwataja, yeye aliingia na mfumo baada ya golikipa Djigui Diarra, alikuwa na wachezaji watano safu ya ulinzi, akiwamo Maxi Mpia Nzengeli, kiungo wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mchezaji bora ligi kuu ya Kongo msimu wa 2021, lakini alikuwa anacheza kama beki mbili, lakini ni wing back. Alikuwa na wachezaji watano, akawa na viungo watatu katikati ambao ndani yake kulikuwepo na Jonas Mkude Nungunungu, alikuwepo Kennedy Musonda ambaye alikuwa ni kiungo katika upangaji wake, lakini pia alikuwa na Mudathir Yahya Basi, huku washambuliaji wawili ni Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Gamondi alifanikiwa kuwabana Mamelodi kiasi kwamba walikuwa mitego yao ya kuanzisha mpira kutokea nyuma ili wao waende wakafanye pressing, wapige mashambulizi mipira mirefu ili wawadhuru, ilishindikana. Lakini la pili kubwa zaidi, mhimili wa Mamelodi, mzizi wa Mamelodi, hirizi ya Mamelodi ni eneo la kati ambapo huwa mechi zao zote wanatawala sana, kwa sababu eneo la kati ndipo wanapopatikana wapiga pasi wakuu wawili katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Hapa nazungumzia nani? Nazungumzia Marcelo Allende ambaye katika mfumo wa mwalimu Rulani Mokwena wa baada ya golikipa alipanga 4-3-1-2. Hii ni 4-3-3 iliyofanyiwa modifications, iliyobadilishwa kidogo na kuwa 4-3-1-2. Huyu wa pembeni kulia katika makaratasi kwenye kupanga kikosi, Marcelo Allende, mgongoni namba 11. Huyu ndiye pasi master. Lakini ana Teboho Mokoena namba 4 mgongoni. Huyu ni pasi master namba 2 akiwa amepiga pasi 340 kabla ya mechi hii. Sasa kwa kawaida Mamelodi wanawategemea sana wawili hawa pamoja na wenzao. Kwa mfano katika siku hii alimpanga Bongani Zungu namba 8, watawale eneo la kati kisha wakuletee madhara. Yanga kwa kulijua hilo walihakikisha hawa mabwana hawachezi katika rhythm yao ya kawaida, katika namna yao ya kawaida kuwaletea madhara. Of course Bongani Zungu mchezaji ambaye amerejea Afrika Kusini kuchezea Mamelodi akitokea klabu ya Rangers. Aliwahi kuichezea klabu ya Rangers inayoshiriki ligi kuu ya Scotland, Scottish, akiwa chini ya mwalimu Steven Gerrard, nyota wa zamani wa Liverpool. Alianza lakini akatoka dakika 13 kwa kuumia, badala yake akaingia Aubrey Modiba katika nafasi hii. Sasa hawa hawakupata nafasi ya kucheza vizuri, badala yake Mamelodi ambao wamezoea kutawala zaidi eneo la kati, kupiga pasi nyingi ili kutengeneza mashambulizi kuelekea kwa wapinzani, Yanga walihakikisha ili eneo la kati si sehemu ya umiliki wa mpira wa Mamelodi. Badala yake waliwalazimisha kutokana na uchezaji wao Mamelodi wacheze zaidi katika eneo lao hili linalohusisha wachezaji watano, kwa maana golikipa wao William Rowan, beki mbili Khuliso Mudau, beki tatu Divine Lunga, lakini mabeki wa kati tunazungumzia Mosa Lebusa pamoja na Grant Kekana, huku hawa wakitengwa katika umiliki zaidi wa mpira. Ushahidi uko vipi? Mamelodi katika mechi hii waligusa mipira mara 723. Ndio, mara 723, kwa maana ya kwamba golikipa Ronwen Williams aligusa mara 65, Khuliso Mudau yeye aligusa mara 56, beki wa kushoto hapa tunazungumzia Divine Lunga aligusa mara 53, beki mwingine wa kati hapa nazungumzia Mosa Lebusa Yeye aligusa pia mara 53. Hapa nazungumzia kugusa, Bwana Tuntu na watazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kwa sababu kadri unavyogusa mipira mingi zaidi ndivyo unavyokuwa na fursa ya kutoa pasi nyingi zaidi. Mara 53, lakini Grant Kekana yeye aligusa mara 130. Marcelo Allende aligusa mara 72. Marcelo kwa kugusa kwake mara 72, lakini huyu Bongani Zungu aliyecheza kwa dakika 13 kabla ya kutoka aligusa mara 9. Halafu mbadala wake hapa nazungumzia sasa Aubrey Modiba alipoingia yeye akagusa mara 67. Kwa hiyo hapa kwa ujumla tunaweza kusema kwenye nafasi hii mipira iliguswa mara 76. Halafu hapa tunazungumzia sasa Lucas Ribeiro Costa, yeye aligusa mpira mara 27. Peter Shalulile aligusa mpira mara 21. Halafu huyu Thembinkosi Lorch yeye aligusa mpira mara 46. Lakini wengine waliokuja kugusa mipira ni pamoja na Thapelo Morena. Morena aligusa mpira mara 9. Halafu kuna Mkhulise Sifilele, yeye aligusa mara 10. Halafu kuna Thapelo Maseko alikuja kuingia naye aligusa mpira mara 6. Ukihesabu hizi zote ndipo napata kwa ujumla wake mara 723 wachezaji wa Mamelodi waligusa mpira. Sasa katika mara hizi 723 uchezaji wa Yanga, Mwalimu Miguel Gamondi aliwalazimisha Mamelodi, waliogusa mipira mingi zaidi ni hawa hapa ambao ni wachezaji golikipa, mabeki wake wanne ambao ni Khuliso Mudau, Divine Lunga, Mosa Lebusa, Grant Kekana pamoja na Morena aliyekuja kuingia kipindi cha pili ambaye aligusa mara 9. Ukihesabu hizi kwa pamoja zote kwenye kugusa mipira, waligusa mipira mara 366, hawa wa nyuma peke yake. Maana yake ukiangalia kwa kulinganisha kugusa mpira mara 366 kwa wachezaji wa nyuma pamoja na kipa wao wa Mamelodi, maana yake 366 chini ukiweka 723 ambazo ni mara zote walizogusa mpira Mamelodi, ukizidisha kwa 100 ili kujua ni asilimia ngapi waligusa mpira hawa wachezaji wa nyuma kulinganisha na viungo wao na washambuliaji wao, kulinganisha na eneo ambalo ndilo hirizi, ndio engine ya Mamelodi katika kuleta madhara kwa wapinzani wakimiliki zaidi mpira, ni kwamba utapata hapa around asilimia 51. 51 ya ugusaji wa mipira waligusa wachezaji wa nyuma. Maana ni nini? Wakigusa hawa mipira zaidi, madhara yanakuwa pungufu kuelekea kwa wapinzani, yanakuwa ya chini mno, tofauti na aina yao ya kucheza. Hilo moja. Lakini pili, kufanya Mamelodi wasing'are sana ili eneo la kati linalohusisha Teboho Mokoena pamoja na Marcelo Allende. Marcelo Allende na Teboho Mokoena wakiwa hawahusiki sana katika mpira, game involvement ikiwa chini, mara moja unakuwa umeiathiri Mamelodi katika kushambulia kwao. Yes, wakijenga mashambulizi kwa golikipa Ronwen Williams, wanategemea zaidi mipira ifike kwa kina Teboho Mokoena na Marcelo Allende ili wadictate, waamue wao mpira uende wapi, kwa sababu wao ndo wanachezesha timu na kujua pasi hatarishi ziende vipi ili wafunge mabao, ili wakudhuru. Lakini Yanga wakahakikisha eneo hili halifurukuti kama ilivyozoeleka. Kugusa kwao mara nyingi mpira kulisababisha pia wapige pasi nyingi. Hawa mabeki wanne, kipa wao na beki mwingine alikuja kuingia na mtaji kila mara, Morena. Ndio, kivipi? Ni kwamba Mamelodi katika mechi hii walipiga pasi 582 dhidi ya pasi 259 za Yanga. Hapa tunajadili Mamelodi. Hizi pasi 582, hawa waungwana hawa walilazimika kupiga pasi nyingi zaidi kuliko hawa viungo na washambuliaji wao kama ilivyotokea katika kugusa mipira. Ni kwa namna gani? Iko hivi, huyu golikipa Ronwen Williams yeye alipiga pasi 55. Huyu Khuliso Mudau yeye alipiga pasi 40. Kwa hiyo kuna 55 tutaongeza na 40. Ngoja nifute zile figa takwimu nyingine zisije zikakuchanganya Bwana Tuntu na watazamaji wako kuhusiana na hawa wachezaji wa nyuma wa Mamelodi pamoja na kipa wao waliolazimishwa na mfumo wa Yanga kwamba wao ndio wakae na mipira zaidi, badala ya kuiwahisha kwenda mbele, badala ya kuwa direct, badala ya kuwapelekea viungo wao wapishi matata kina Allende na Teboho Mokoena ili wapate mabao, wakajikuta wakiwa na mpira usiokuwa na madhara kuelekea lango la Yanga, kwa sababu ni wao ndio waliokuwa wakimiliki mpira zaidi tena kwenye eneo lao. Narudia tena kutaja kwa usahihi, Ronwen Williams Katoa pasi 55 ikiwa baada ya kugusa mpira mara 65 kama nilivyotoka kueleza awali. Khuliso Mudau aligusa mpira mara 56 akatoa pasi 40. Lakini huyu Divine Lunga ambaye aligusa mpira mara 53, pasi alizotoa yeye ni 40. Sorry, kwa Khuliso Mudau yeye alitoa pasi 42, 42. Kwa hiyo kuna 55, 42, 40. Huyu Mosa Lebusa yeye alitoa pasi 48. Halafu Grant Kekana yeye ndo alikuwa pasi master wa Mamelodi katika mechi hii. Kitu cha ajabu kabisa kwa sababu hao hawajazoea beki wao wakati ndo awe mtoa pasi mkuu katika mechi. Siku zote watoa pasi wakuu huwa ni Marcelo Allende ama Teboho Mokoena. Lakini Grant Kekana kwa kugusa kwake mipira mara 130 akatoa pasi 124. Ukichanganya na Morena ingia kipindi cha pili ambaye aligusa mpira mara 9 alitoa pasi 5. Kwa hiyo ukiangalia vizuri 5 42 jumlisha 124 jumlisha 55 jumlisha 48 jumlisha 40, hawa wote kwa pamoja utaona wametoa pasi katika mechi hii pasi 314. Sasa pasi 314 katika pasi 582 walizopiga Mamelodi, ukizidisha kwa 100 utapata asilimia hapa ni around asilimia 54, utajikuta ni namna hii. Kwa hiyo Mamelodi asilimia 54 ya pasi zao walilazimishwa na Yanga hii ya Miguel Gamondi iliyokuwa na viungo akina Jonas Mkude Nungunungu, Mudathir Yahya Abbas, Kennedy Musonda, lakini pia na mabeki watano akiwamo Maxi Mpia Nzengeli, kuifanya Mamelodi icheze pasi nyingi kwa kiwango cha asilimia 54 ikihusisha wachezaji wake wa nyuma, mabeki pamoja na kipa. Kitendo hiki kilifanya madhara kuelekea kwa Yanga kuwa madogo. Ni kwa sababu hiyo matokeo yake ni nini? Mpaka mwisho wa mechi Yanga ambao waliacha umiliki wa mpira kwa Mamelodi, Mamelodi walimiliki mpira kwa asilimia 69 dhidi ya Yanga waliomiliki mpira kwa asilimia 31 kama wenyeji, wageni asilimia 69. Lakini umiliki huu asilimia 69 kwa kiasi kikubwa ulihusisha pasi za hawa mabeki wanne, kipa wao na yule beki alikuja kuingia, nimemtaja mara kwa mara, anaitwa Morena. Sio katika maeneo hatarishi ambayo yanahusisha viungo wao kina Allende, kina Teboho Mokoena, kwenda kwa kina Lucas Costa Ribeiro, kwenda kwa kina Peter Shalulile, kwenda kwa kina Thembinkosi Lorch. Matokeo yake Yanga wakiwa wamemiliki mpira kwa asilimia 31 tu, lakini ni wao ndio waliopiga mashuti mengi zaidi ya kulenga lango kwa Mamelodi. Ni kivipi? Ni kwamba hadi mechi inakamilika dakika 90, licha ya kwamba Mamelodi walimiliki mpira kwa kiwango hiki cha asilimia 69, lakini mashuti, tunasema shots, Mamelodi walipiga mashuti 10 wakiwa kama wageni, yaliyolenga lango yalikuwa mawili tu, lakini Yanga kama wenyeji, Yanga walipiga mashuti 7 yaliyolenga lango yakiwa 4. Matokeo yake Yanga katika mechi hii ndio walionekana kuwa karibu zaidi kupata bao kutokana na yale yaliyokuwa yakishuhudiwa uwanjani. Kennedy Musonda kama angetulia kuna nyakati alikuwa afunge. Clement Mzize Walid kama angetulia zaidi angekuwa afunge, lakini badala ya kuwalaumu wao unaweza ukamsifu pia golikipa Ronwen Williams kwa kucheza save zote 4 na kufanya matokeo yawe bila bila. Wao Mamelodi walipiga mashuti mawili tu ya kulenga lango ambayo mwisho wa siku nayo yalichezwa na golikipa Djigui Diarra na matokeo kuwa bila bila. Cha kuongeza kama ushahidi wa namna gani kocha Miguel Gamondi mwenye miaka 61 alimfunika mno kocha mwenzake wa Mamelodi huyu Rulani Mokwena walau katika mechi hii, ni kwamba Mamelodi katika mechi 6 za awali kwenye hatua ya makundi mpaka wakafuzu kwa hatua ya robo finali wakiwa vinara wa kundi A, walikuwa wao katika mechi 6 walizocheza mechi 4 walikuwa hawakuwahi kupigiwa shuti lolote la kulenga lango. Kumbuka kundi lao walikuwa na Nouadhibou ya Mauritania, walikuwa na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walikuwa na Pyramids ya Misri. Pyramids ndiyo katika mechi mbili mojawapo walifanikiwa kupiga mashuti ya kulenga lango, ni mechi waliocheza kule Misri. Pyramids ya kina Fiston Kalala Mayele, akina Fagrie Lakay mchezaji wa kimataifa wa Afrika Kusini, walipiga mashuti matatu ya kulenga lango katika mechi hiyo iliyochezwa kule Misri, lakini Mamelodi wao walipiga mashuti 4 na mechi hii Mamelodi walishinda kwa bao 1-0.
Timu nyingine iliyowahi kupiga mashuti ya kulenga lango kwa Mamelodi ni TP Mazembe katika mechi waliocheza kule Lubumbashi, ambapo walipiga mashuti mawili ya kulenga lango wakashinda kwa bao 1-0. Huku Misri Mamelodi walipiga mashuti matatu kulenga lango wakashinda 1-0. Kule Kongo walipigiwa mashuti mawili ya kulenga lango wakashinda 1-0. Kwa hiyo kwa ufupi, katika mechi sita mashuti yaliyolenga lango kwa Mamelodi yalikuwa matano, lakini jana dhidi ya Yanga dakika 90 wakapigiwa mashuti manne ya kulenga lango ambayo ni 80% ya mashuti yote waliopigiwa katika mechi sita za hatua ya makundi. Hapo unaweza ukaona namna gani kocha Miguel Gamondi alikuwa vizuri sana. Nadhani nimeeleza vya kutosha kuhusiana namna gani ambavyo Yanga waliizidi kiujanja kimahesabu Mamelodi, hususan kocha wa Miguel Gamondi dhidi ya Rulani Mokwena, lakini pia juu ya tafsiri ya matokeo ya bila bila. Kwa Yanga ni nini? Kwa Yanga mimi naona ni mafanikio pia, kwa sababu imewekea uwezekano wa kuweza kufuzu endapo itapata sare yoyote ya mabao kule Afrika Kusini. Kwa Mamelodi, kwa sababu walikuwa ugenini, bila bila si mbaya, watakachotakiwa ni kwenda kuhakikisha wanashinda kule kwao nchini Afrika Kusini katika uwanja wa Loftus, mechi ambayo itachezwa Ijumaa ijayo tarehe 5. Nadhani Bwana Tuntu na watazamaji wako MBWADUKE Stats Sport Next Level, nimejitahidi kuelezea kadri inavyowezekana na kwa kasi ya umeme ili tu kulinda bando za watazamaji wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au vipi?
Hakika Bwana Ramadhani Mbwaduke, na usiondoke bado, nahitaji bado kidogo na vitu vingine tujadiliane bwana.
Na nakukabidhi basi hiyo mic kabisa. Ah, okay. Ndio.
Umewaelezea Mamelodi Sundowns vizuri, lakini Dar es Salaam Young Africans sasa, wakati nipo kwenye mitandao yangu ya kijamii kama TikTok pale Saidi Tuntu unaweza ukanipata, nilipata comment moja, mwambie Bwana Ramadhani Mbwaduke bwana atuelezee moja, yani safu ya ulinzi wa Dar es Salaam Young Africa sasa uifafanue vizuri, twende hapa eneo la kati la viungo, lakini pia eneo la mwisho.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nitakuhitaji muda si mrefu bwana, nao hapa utupe udadavuzi mzuri kabisa Bwana Ramadhani Mbwaduke. Kwa hiyo kwa
Haina shaka kuhusu hilo. Hilo halina shaka.
ndio
Shaka ondoa. Ndo anasema mantarhof. Ndo mule mule.
manta hofu, manta hofu wala tapapar.
Mantahof. Ah, okay. Basi
Nafikiri data zipo vizuri, kwa nikikuhitaji baadaye usinichoke.
hata sasa hivi ukizitaka zipo za kumwaga, kwa sababu najitahidi kuachana maneno maneno, badala yake tulete na ushahidi usio na shaka ndani yake.
Atutulie bando. Ndio. Hapa tunazungumza fact.
Facts, facts, facts. Sababu ndo namna pekee mimi nadhani inayotofautisha mazungumzo ya watu tuliopata platform majukwaa kama haya MBWADUKE Stats Sport Next Level kuzungumza kulinganisha na walioko vijiweni. Lazima kuwe na tofauti. Wa kijiweni akisema hana ushahidi, basi wewe unamsaidia pengine kwa hoja ile ile anayosema kijiweni, lakini kwa facts, ushahidi usio na shaka ndani yake. Ukikwambia Yanga wamecheza vizuri, wamecheza vizuri vipi wakati mpira wamemiliki zaidi Mamelodi? Inakuja data hapa kwamba Yanga na Mamelodi wakati wakicheza, kila mmoja lengo lake ni kupiga mashuti kulenga lango ili kufunga. Yanga kapiga mashuti 4 ya kulenga lango, Mamelodi amepiga mashuti 2 ya kulenga lango. Mechi nzima cheza yote, ukiona timu inamiliki mpira sana, inapaki basi, inafanya vyovyote, lengo ni kupiga mashuti kulenga lango ili kufunga. Kwa hiyo naamini hivi tunavyofanya ndio sahihi kupitia jukwaa hili la MBWADUKE Stats Sport Next Level, kwamba sio maneno maneno tu, iye ndani basi na ushahidi usio na shaka ndani yake.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, kwa wakati huu mimi naomba nikutakie siku njema, au tutaonana wakati mwingine. Waswahili wanasema hivi, tutaonana wakati mwingine. Muda si mrefu nitakuhitaji. Simu moja tu kama ya Mudathir Yahya bas tunaondoka.
Inatosha. Asante sana baba.
Inshallah Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Haya baba. Haya.
Naam, huyo ni Bwana Ramadhani mzee wa data akieleza vizuri sana zaidi ya sana namna gani Mamelodi Sundowns walivyoshikwa na pasi zilizopigwa bwana, pasi ngapi zimefika mguuni. Utapata wapi hivi vitu zaidi ya hapa MBWADUKE Stats Sport Next Level? Mimi nikwambie tu usiondoke, baki nasi kwa sababu atakuja kukueleza vizuri kabisa Bwana Ramadhani Mbwaduke, Muda Day mwenye siku yake aliyafanya nini bwana kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu naye aliyafanya yapi? Yes, mimi naitwa Saidi Tuntu, salia nasi bwana wakati wote. Bye bye, mpaka wakati mwingine.